Tatizo la namna Watanzania tunavyopika ni kubwa mno kuliko tunavyolizungumza, kuliko tunavyolichukulia hatua. Tatizo hili linahusisha mazingira, linahusisha afya, linahusisha masuala ya jinsia, linahusisha masuala ya usawa katika jamii kati ya wanawake na wanaume, watu wa vijijini na wa mijini, wenye kipato na wasio na kipato. Hii kitu ya kupikia inaitwa nishati, nishati ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba swala hili lipo ni mtambuka, linahusisha wizara na taasisi nyingi, lakini sera ya nishati ya mwaka 2015 ambayo inasimamiwa na Wizara ya Nishati inatoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Nishati kuchukua hatua za kuwawezesha Watanzania kupata nishati safi na salama na kwa bei wanayoimudu. Kwa hayo ni maelekezo ya kisera kwetu sisi, na bahati mbaya yamekuwa hayajafanyiwa kazi. Kwa sisi tunaanza sasa safari ya kuanza kuyafanyia kazi maelekezo hayo ya kisera, na hayapo tu kwenye sera ya nishati, lakini pia kwenye maazimio mbalimbali ya kimataifa na mipango ya ajenda za maendeleo za kimataifa. Mkiangalia malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 7, SDG 7, pia linatoa maelekezo hayo. Swala hili tukifanikiwa litaongeza ustawi wa Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Tofauti ya kupika kwenye moshi kwa maisha yote na kutopika kwenye moshi ni kubwa mno kiustawi sana, ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukitaka kuitendea haki kazi tuliyopewa ni kuingilia kati katika eneo hili. Na kwa msingi huo basi tunataka tuanze mjadala wa kitaifa ambao utakuja na suluhu ya namna Watanzania tunavyopika. Nafahamu kumekuwa na jitihada mbalimbali hapa na pale, nyingine zikichagizwa na mlengo wa mazingira na kadhalika. Lakini sisi tunataka tufanye kazi kama serikali nzima ikiratibiwa na Wizara ya Nishati kuanza safari ya kupata majawabu ya kudumu ya kuondokana na matumizi ya nishati ya kupikia inayoathiri afya, mazingira na kuleta athari nyingine. Hatuliangalii hili peke yake kimazingira, kwa sababu wengine wanalitazama kwamba kuni na mkaa unaleta athari kwa mazingira. Tulitazama katika ujumla wake vile vile, kuanzia fursa za kiuchumi, masuala ya kijinsia, haki, usawa, afya na kadhalika. Tunataka a comprehensive view ya namna tunavyopika hapa nchini. Matokeo ya mjadala huu wa kitaifa, mazungumzo haya ya kitaifa, ni kuweka mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria, mifumo ya kiutawala, mifumo ya kikodi au kifedha ili kuwezesha Watanzania kuondokana na matumizi ya nishati hii ya kupikia inayoathiri afya yao. Kongamano hili na mazungumzo haya ya kitaifa yatafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi huu Novemba katika ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Atakayeongoza mazungumzo haya ya kitaifa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.